Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Alhamdulillahi al-karim al-mannan alladhi da'a ila ar-rahmati wal ihsan wa naha 'anil qaswa wat tughyan. والصلاة والسلام على خير من تحلى بمكارم الأخلاق. أما بعد، فإن الأمم لا تبنى بالأموال وحدها ولا بالقوة وحدها، وإنما تبنى بالأخلاق الفاضلة والقيم النبيلة. فإذا انتشرت الأمة بالأمانة والصدق والرحمة والتواضع صلح حال الناس، وإذا فقدت هذه الأخلاق كثرت المشكلات وفسدت الأحوال. ومن هنا تظهر أهمية الكلام عن حسن الخلق. والحديث عن الأخلاق الكريمة حديث عن أساس صلاح الأفراد والمجتمعات، إذ بها تعلو مكانة الإسلام أو إذ بها تعلو مكانة الإنسان وتصفو علاقات بين الناس ويعيش المجتمع في أمن ومودة وتعاون. ولذلك جاء الإسلام داعيا إلى تحلي بمكارم الأخلاق ومحذرا من مساوئها، لأن الأخلاق عنوان الإيمان ودليل كمال الإنسان. Waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kusieni pasina kuisahau nafsi yangu kunako kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika wamefaulu wale ambao wanaomogopa Allahu tabaraka wa Ta'ala. Katika muhadhara wangu wa leo, biaunillahi subhanahu subhana, tutakuwa tukiangalia tabia ambazo da'iyan ila Allahi tabaraka wa taala, tabia ambazo mlinganizi yoyote yule ambaye anailingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakikana ajipambe nazo. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu kila mtu pale alipo akiwa ni Muislamu mwenye kuswali swala zake, basi afahamu kwamba yeye ana jukumu la kuwalingania kwa kile ambacho alichofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umehifadhi aya au ayataini, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia wewe umehifadhi aya moja au aya mbili, basi wewe ni daia kwa zile aya ambazo umezihifadhi na ukazifahamu ukweli wa kuzifahamu. Ikiwa katika dini hii ya Uislamu kuna mafunzo ambayo wewe unayafahamu, unayafanyia kazi, basi fahamu mafunzo hayo ambayo wewe wayafahamu na kuyafanyia kazi, una uwajibu wa kumfahamisha yule ambaye asiyefahamu yale mafunzo. Wa min huna, na kwa ajili hiyo ndio maana tukajipata kwamba kila mtu ana haki ya kuwa ni mlinganizi, na ikiwa kila mtu ana haki ya kuwa ni mlinganizi, basi atakikana huyo mtu afahamu ni vitu gani kipindi anapokuwa anapohitajia kumfikishia yule ambaye hafahamu yale ambayo anafahamu, ni tabia gani atakikana ujipambe nazo ili uweze kumvuna yule ambaye unamlingania. Na dalili ya kwamba kila mmoja ni dai, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi umma wa Muhammad mmekuwa ni umma bora kuliko nyumati zilizotangulia mliotolewa katika watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu nyinyi mna nafasi ya kuamrisha mazuri na kukataza mambo mabaya, tofauti na nyumati zilizokuwa zimepita. Waliokuwa na masuhulia ya kulingania ni manabii, wao ndio ambao walikuwa na masuhulia ya kulingania. Yaani nabii wa umma huo ndio ambaye alikuwa anaweza kuambia watu, wewe acha hiki, wewe acha hiki na wewe acha hiki. Ama wale ambao wanaambiwa hawana masuhulia hayo, hata kama watakuwa ni watu ambao wamefuata maamrisho yule nabii au wakakatazika kutokamana na makatazo yule nabii, lakini ilikuwa si juu yao wao au si jukumu lao kubeba yale masuhulia na wao kwenda kwa ndugu zao. Lakini umma huu, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akawapendelea akawapa nafasi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja kwa kusema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kunako kile ambacho anachokichunga. Kwa kulluna dua, wote ni nani? Wote ni madai bima naalam, kwa kile ambacho tunachokifahamu katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hadha, kwa nini tumechagua kuzungumzia makarimul akhlaq au al-akhlaqu, tabia ambazo atakikana kwa dai ajipambe nazo? Kwa sababu kinachowavuna watu katika jamii ni tabia na wala si maneno ya watu ambao wanaozungumza. Yaani ukimwona mtu jamaan khalqan kathira, mtu kakusanya kundi la watu wengi wanaomfuata, ujue hawakufuata maneno yake, bali walichokifuata pale ni tabia ambazo ni jadhaba. Tabia ndio zina asili ya kuwavuta watu, na tabia ndizo ambazo zina asili ya kufanyaje, ya kuwakimbiza watu. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa tukianza jambo la kwanza ambalo yatakikana kwa daia awe ni mwenye kujipamba kwalo. Jambo la kwanza ambalo yatakikana kwa daia ajipambe nalo na ili apate manfaa ya kile ambacho anacholingania, al-ikhlasu fi da'watihi, kuwa kumtakasa Allah tabaraka wa taala katika dawa yake. Bimaana wewe una hadithi moja ambayo wataka na mwenzako aifahamu hadithi hiyo na aifanyie kazi. Jambo la kwanza kabisa kipindi unakwenda kumlingania, kuwa na ikhlas, kusudia au mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwambia huyo mtu. Mfano, kuna mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanakataza watu kutumia mkono wa kushoto. Umesoma na ukafahamu kwamba haifai kutumia mkono wa kushoto, ukamuona mtu anakula au anatumia mkono wa kushoto katika kula na katika kunywa, ukahitajia kwenda kumfikishia elimu uliyokuwa nayo. Akhlis, kuwa na ikhlasi katika kwenda kumfikishia. Usiende kumfikishia ili mradi tu akuone kana kwamba wewe umesoma sana, unajua sheria sana. Hapana, itakupelekea ufeli katika dawa yako, na inaweza sababu yule mtu ambaye unakwenda kumfikishia akaikataa dawa yako. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala amiran ibada ayukhlisu alibadata lillahi taala, anasema Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa akiamrisha waja wake waitakase ibada yake kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa taala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Na watu hawajaamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika ibada zao mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa wakimtakasia dini yake. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa daa, jambo la kwanza kabisa katika dawa yako, an tukhlisahu lillahi tabaraka wa taala, au an tukhlisaha lillahi tabaraka wa taala. Katika dawa yako umpwekesha Allah subhanahu wa taala. Isiwe lengo la kulingania ni kupata makundi ya watu au kuonekana umesoma sana, si ghara, si lengo. Ulinganie kutoa dhima ya kile ambacho ulicho nacho, vile vile ukusudie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliamrisha watu wafanye dawa. Kadhalika yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yatalipwa kutokana na nia. Ikiwa unahitajia Allah tabaraka wa taala kulipe kwa dawa yako, Akhlisuhu, ifanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kutokamana na kila alichonuia. Kwa hiyo dawa yako wewe itakuja kulipwa kutokamana na nia yako. Ikiwa dawa ni kwa ajili ya shuhra, upate umaarufu, utaupata, unapatikana kwa wepesi sana. Kuna vitu tu vichache utavifanya, umaarufu utapatikana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuta habaa manthura, kama alivyosema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura. Kwa hiyo jambo la kwanza, dawa tunayoifanya, hata kama unamwambia mtu mafundisho kwa Kiswahili, hakikisha unachomwambia huyo mtu, yale maneno unayomwambia umwambie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni maelekezo ya Kiswahili kwamba usifanye hivi, Allah hapendi, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na isiwe unamwambia kwa sababu unaona watu wamekaa. Usiwe unamwambia kwa sababu za kidunia, mwambie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, litanala thawaba, ili uweze kupata malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min akhlaqi da'iya, na hizi tabia ambazo tunazitaja kwamba ni tabia za yule mlinganizi ambazo anatakiwa azifuate, zote tutakazozitaja ni tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila tabia ambayo tutakokuwa tunaitaja, tufahamu fika tutataja tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kila dai apate kumwiga. Na kwa nini tunataja tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu yeye ndiyo ambaye ni dai wa kwanza, yeye ndiyo mlinganizi wa kwanza umma huu, na sisi tumeamrishwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi kulli khutwa, katika kila hatua. Wala hadha, na kwa ajili hiyo ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kawataja maduati kwamba ni watu wake au ni watu ambao waliomrithi. Kwa hiyo kama madai au wanazuoni ni watu ambao wamemrithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakikana wamrithi katika hizi tabia, yatakikana wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi tabia ili waweze kufaulu kama ambavyo alivyofaulu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ambavyo tunavitaja ikiwa ni tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambazo zilimpa maksi hadi akafaulu katika dawa yake. Jambo la kwanza kabisa au jambo la pili katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni atawadhu, unyenyekevu. Na wewe dai, ukitaka ufaulu katika dawa yako lazima uwe na unyenyekevu wakati wa dawa yako. Uache atarafuu, uache kujikweza ili ufanikiwe, hata kama utakuwa elimu yako ni ndogo, una hadithi mbili, hadithi tatu, utruk atarafu, acha kujikweza ili uweze kufanikisha katika dawa yako. Na atawadhu, maana tawadhu ridha al-insanu bimanzilati duna ma yastahiquhu, ni mwanadamu kuridhia kupewa nafasi tofauti na ile nafasi ambayo anafanyeje anayostahiki. Naftaridhu ala sabili almithal, tumchague mtu hapa awe ni imamu. Tumefahamiana eh? Tumchague mtu hapa kwetu awe ni nani? Awe ni imamu. Jamii mfahamu kwamba ni imamu, au mfahamu kwamba yeye ni shekhe. Halafu atokee mtu mmoja aje amwite kwa lafzi ambayo itakuwa haimpi ile manzila ya ushekhe au ikampa manzila yule uimamu. Mtu yule ikiwa atavumilia kutokana na lafzi aliyopewa ambayo inashusha cheo chake, fahuwa mutawadhi, huyu atakuwa ni nani? Ni mutawadhi, ni mnyenyekevu. Mfano mtu ni shekhe, akaja mtu akamwita kwa jina lake, sawa, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabedui walikuwa wakitoka na kutoka hawamwiti ya Rasulullah, kama ilivyokuwa kwa masahaba, wanakuja na muita ya Muhammad. Tumeelewana? Ewe Muhammad, jina la mtaani, lakini ana cheo cha utume, ana cheo cha unabii. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja alikuwa haoneshi kukasirishwa na jambo lile. Kwa sababu gani? Liannahu kana mutawadhi'an, Alikuwa ni mwenye kunyenyekea. Kwa atawadhu ni kitendo cha mtu kuridhika manzila ambayo iko chini ya ile nafasi yake, kupewa nafasi iliyokuwa chini ya nafasi yake. Fadluhu wa manzilatuhu, chini ya nafasi yake na ubora wake na nafasi aliyokuwa nayo. Ikiwa mtu ataridhia, mfano shekhe akaitwa kwa jina lake bila kuwekwa kalimatu sheikh, au ustadh akaitwa kwa jina lake bila kuwekwa ile kalima ya al-ustadh, akawa hajafedheheka wala hajanyongeka, mtu huyo ndio tutasema atakuwa na tawadhu, na ndivyo ambavyo inavyotakiwa Waislamu au madai wawe hivyo. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema akimuhusia nabii wake Muhammad hususwa na umma wake umuma, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah anasema inamisha mbawa zako kwa wale waumini waliokufuata, usijiweke kwamba wewe ndio uko juu kuliko wao. Tunachoamrishwa ni kuwa wanyenyekevu. Mtu anaweza akaja na sura ambayo sio nzuri, mpokee kwa sura iliyokuwa nzuri. Na kuna natija za mtu kufanya kitu kibaya kisha wewe ukarejesha kitu ambacho ni nini? Ni kizuri. Aje kwa kukuvunja heshima, aje kwa kukudharau, wewe mpokee kwa unyenyekevu. Wa min madhahiri at-tawadhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa sura za unyenyekevu, matukio ambayo yaliyojulisha unyenyekevu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rafdha itraa almuslimina lahu au rafdhu itraa almuslimina lahu, ni kukataa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtukuza au kumnyenyua. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, la tuturuni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam, msininyenyue mimi na kunitukuza kama ambavyo walivyomtukuza manasara Isa ibn Maryam. Waqulu abdullahi wa rasul, sema huyu ni mja wa Allah wa rasuluhu, na ni mtume wake. Msinipe sifa zingine ambazo sistahiki, msiniite kwa majina ya kunisifia yakanijaza kichwa, bali semeni huyu ni mja wa Allah na ni mtume wa nani? Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa daia usiwe ni mtu wa kupenda kusifiwa sifiwa, usiwe ni mtu wa kupenda nini? Wa kupenda kusifiwa sifiwa. Kun mutawadhian, kuwa mwenye unyenyekevu popote pale utapokuwa. Ukiwa na watu ambao wanapenda kukusifia tu, achana na watu hao, wanakwenda kukupoteza, kwa sababu asili ya mtu akisifiwa sana huwa anaharibu. Mtu akikusifia kataa kwenye maisha yako, usikubali kitu hicho kwamba wewe hatari wewe, yaani ukisimama au usikubali ukisimama kwenye khutba. Na waumini wengi wana tabia hiyo. Umejikakamua maskini ya Mungu, Allah akakupa taufiki, kakutuba kako mistari miwili ndio umepatia, mistari ubakia nane yote umekosea. Ankuja mtu anakuambia wewe ni hatari sana kwenye khutba. Usiishi na watu wa sampuli kama hii. Ni bora mtu ambaye ukishuka katika mimbar anakuambia shehe, ulikosea hapa na hapa, huyo ni afdal, huyo anakutakia kheri kuliko mtu ambaye anakuja kukusifia tena mbele yako. Usikubali upuuzi huo. Daia hautakiwi kukubali jambo hilo. Kun mutawadhi'a daim. Mtume alikataa mambo haya kwamba wewe ni kadha, wewe ni hapana. Qulu abdullahi wa rasuluhu, sema wewe ni mja wa Allah na mtume wake. Jambo la pili ambalo ni katika madhahiri za tawadhu, bimaana mambo ambayo akiyafanya mtu anaonekana huyu ni mutawadhi. Jambo la kwanza, asiwe anapenda kusifiwa. Ukiona mtu anapenda kusifiwa, hadha ghairu mutawadhi, huyu si nani? Si mnyenyekevu. Athania, katika tabia ambazo zilidhihirisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu, dhiqu aishihi wa khushunatuhu wa qillatu tarafu au atarafi fihi. Mtume alikuwa na maisha magumu, sawa, na maisha mabaya. Vile vile alikuwa hana maisha ambayo ni mazuri. Amepokea Ummuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na hapa kabla ya kusoma hii hadithi ya Aisha, tutoe tambihi, ikiwa mtu atajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawa na maisha mazuri, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Allah ndio anapanga kwamba huyu awe na maisha haya, sawa, na awe na maisha haya. Lakini ukijaliwa na Allah tabarak wa taala, acha atarafu, acha sifa katika mafanikio.
Unaweza ukawa dai na Allah akakukunjulia, lakini kinachokatazwa ni kuacha sifa katika nini? Katika hayo mafanikio. Allah amekuneemesha, tumia neema zake kwa kufanya khairati, kwa kunufaisha nafsi yako, kwa sababu hakuna atakayeulizwa kuhusu mali hizo isipokuwa wewe mwenyewe. Yatakikana unapokuwa unaishi na watu ambao maisha yao ni ya chini, ujishushe, uwe kama wao, usiwanyari kwa sababu wao wana maisha duni, kupitia kile ambacho amekuneemesha nani? Allah subhanahu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maisha ya katikati au maisha ya chini kabisa. Amepokea Ummuna Aisha radhiallahu ta'ala anha annaha qalat li Urwa ibn ukhti, ibna ukhti, ewe mtoto wa dada yangu, in kunna nanzuru ila alhilali thumma alhilali thalatha ahilla, hakika sisi tulikuwa tunasubiria au tunavumilia mwezi wa kwanza, kisha mwezi wa pili unakuja, hadi nafika miezi mitatu, fi shahraini au miezi miwili, wama uqidat fi abiyatina au abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naru, na katika hiyo miezi ambayo tulikuwa tukivuta subira na nyumba za mtume palikuwa hakuwa kimoto. Fakultu ya khala, huyu Urwa akamuuliza mamdogo wake, ewe mamdogo, ma kana yaishukum, mlikuwa mkiishi vipi? Yani kwamba unachokuja kuniambia hapa, mwezi wa kwanza ulikuwa unapita wima hamna kupika, mwezi wa pili unapita wima moto hauwashwi, kitu gani kilikuwa kikikupeni maisha? Qalat al-aswadani at-tamru wal ma, vitu viwili, tende na maji tulikuwa tunakula. Yani kwa sasa hivi tuseme tu kwamba tulikuwa tukila makopa tunashushia na nini? Tunashushia na maji. Yani tunachoma kopa tunaleta maji, siku imefanyaje? Imeisha. Ikiwa mtu atakwambia kwamba mimi nimekula makopa na maji kwa muda wa miezi miwili, lazima utashtuka kwamba nilikuwa spiki au unakula nini? Makopa na maji, siku imefanyaje? Imeondoka. Hivi ndivyo ambavyo nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hivi. Kwa hiyo na wewe dai pia inaweza ikakupitikia hali kama hii, sawa? Fasbir, kuwa na subira, usiache dawa kwa sababu na hali ngumu. Alikuwa na hali ngumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na pia akawa ni sabiran muhtasiba, akiwa ni mwenye kusubiria na kutaraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Ummuna Aisha akaendelea kusema, na baadhi ya siku majirani wa Mtume walikuwa wakimletea baadhi ya vizawadi, tukawa tunatumia zawadi hizo. Kwa hiyo miongoni mwa madhahiri za tawadhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuvumilia yale maisha aliyokuwa nayo, maisha ya chini kabisa, maisha ya tende na maji kwa muda wa miezi miwili, mwezi mmoja, miezi miwili hadi miezi mitatu. Kadhalika thalitha min madhahiri at-tawadhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam tawadhuuhu ma'a al-yahud. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatuelezea jinsi gani mtume alivyokuwa mnyenyekevu ni vile kuwa kujishusha mbele ya Mayahudi. Imepokelewa kwa Urwa ibn Zubairi ana Aisha radhiyallahu anha zauja nabii sallallahu alayhi wasallama qalat, Ummuna Aisha anasema dakhala rahtun min alyahudi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja kundi la Mayahudi waliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume alikuwa anakaribisha sawa sawa, ni wema au watu gani au waovu, au Mayahudi wakaingia kwa nani? Kwa mtume. Faqalu assalamu alaykum, assalamu alaykum. Qalat Aisha fafahimtuha, hiyo jumla ya usentesi ya Mayahudi assalamu alaykum nikawa nimefahamu. Ni neno ambalo linakaribia na salamu ya Allah tabaraka wa taala, tahiyatu min indillahi almubaraka, ni neno ambalo linakaribiana, lakini hawakuwa na maana hiyo kwamba anamtakia amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Ummuna Aisha akasema fafahimtuha, nikawa lile neno au ile salamu yao nimefanyaje, nimeifahamu. Faqultu alaykumus samu wal laana, nikamwambia au nikawajibu na iwe na nyinyi iwe juu yenu assam, sawa, bimaana mabalaa vile vile na laana iwe juu yenu. Bi Aisha akawa amepanic, katukaniwa mume wake, ni kawaida. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amesema, mahala ya Aisha, tawadhu. Hawa watu waliokuja wakamtukana sio Waislamu, sawa, ni makufar alyahud. Tufahamiane watu gani? Alyahud. Mahala, pole pole ya Aisha, ewe Aisha, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upole katika mambo yote. Faqultu ya Rasul Allah, awalam tasma, hivi hujasikia wapuzi wamesema nini? Haujasikia? Akaendelea kumwaminisha Mtume kwamba wametukana. Awalam tasma ma qalu, hivi hujasikia yale ambao wameyasema? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qad qultu, lakini mimi nimewajibu, wa alaikum, hayo mliowataka aje kwangu mimi yawe na nyinyi, yawe na kwenu, inatosha, sio lazima na laana na nini, hapana. Hii inajulisha tawadhu. Ingekuwa ni sisi Sheikh Muhammad, tu kweli tu kakutukana, sawa. La kwanza umetukanwa, tumefahamiana. La pili kakutukana sio kwa nani? Muislamu. La tatu umejua kakutukana kwa sababu ya Uislamu wako, ungerudisha nini sheikh? Allahu aalam. Sawa, lakini majawabu yangekuwa si hayo ambayo tumetarajia kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ala daia, ni juu ya dai au ni mutawadhi au ni mwenye kujishusha, sawa, hata kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na kisa nyingine ambacho ni maarufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatawadha li ashkhas, kisa ya Arabi alladhi jaa fabala fi taifati almasjid, madha hadatha? Zajarahu an-nas. Wa madha faala an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Nahahum. Alipokuja yule bwana msikitini akakojoa akajisaidia, kitu gani kilitokea? Watu walimkataza, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Aliwakataza watu, msimfukee, sawa. Na baadaye akampa mafundisho kwamba hizi nyumba haizifai au haifai kuingia katika hizi nyumba, bimaana almasajid, sawa, mfano wa haja ndogo au haja kubwa. Yule bwana akawa ameelewa. Akhira, baadhi ya riwaya wa isaha ikiwa zitasihi zinasema kwamba yule bwana aliondoka akasimama mlangoni, sawa, akasema Allahumma rahamni wa Muhammad wala tarhamna mana ahad, yani lolote liwapate, simtaka kunizibua kwamba ewe Allah nirehemu mimi na nani? Na Muhammad, na usimrehemu yoyote tofauti na nani? Na mimi na Muhammad. Kilichofanya amwombee Nabii Muhammad, ajiombee na yeye. Kwa sababu gani? Aliwakataza watu ambao wataka kumfokea na kumgombeza, alikuwa hajui. Yani anajua nyumba ya Mtume au ule msikiti ni kama nyumbani kwake tu, kama ilivyokuwa jamii zisizojua Uislamu, akitoka hapa tu nyuma ya nyumba tu anakojoa mchana kwa upena, watu wanaona. Ndio maisha ambayo walikuwa wanaishi watu. Lakini Mtume Muhammad sallama qabalahu birrifqi watawadhu, akakabiliana naye kwa kujishusha, mwacheni, sawa, mwacheni. Kadhalika wa min madhahiri tawadhu, miongoni mwa mambo ambayo yanaonesha tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hamuadhibu mtu kwa sababu zake yeye binafsi. Yani Mtume alikuwa hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu amefanywa kosa. Na hili madai inatakiwa tuzinduke sana. Mengi ambayo tunawafanya, adhabu ambazo tunazozitoa au mambo mengine ambayo yanafanyika kutokana na baadhi yetu na watu, hatuyafanye tu kwa sababu imekosewa dini, tunayafanya isipokuwa nusra lianfusina. Ni kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja man kutila duna irdhihi fahuwa shahid. Heshima yako takiwa wewe upambanie vyovyote vile. Unaruhusa katika dini hii ya Uislamu kuipambania nini? Kuipambania heshima yako, kwa sababu hata huo Uislamu umekuja kulinda heshima za watu. Katika vitu ambavyo Uislamu umekuja kuvilinda ni heshima. Usikubali heshima yako ikafanyaje? Ikavunjwa. Lakini sasa yatakikana tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani aliishi na watu ambao waliomkosea. Amepokea Ummuna Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shay'an qattu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kupiga hata kitu chochote katika maisha yake, iwe mnyama, iwe mdudu, sawa, iwe binadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanyaje? Hakuwahi kupiga. Wala mraatan, wala mtume hajawahi kumpiga mwanamke, wala khadiman, wala nani, wala kijakazi, hajawahi kumpiga. Illa ayujahida fi sabilillah, isipokuwa kama alikuwa akipigana katika njia ya nani? Ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume amepokelewa kwamba mtu mmoja aliyemuua, mtu aliyeuawa na mtume ni mmoja, na huyo kwa sababu yeye alitaka kumuua, ikawa amejitetea kwa kurusha kisu kidogo kikampata na akawa amefishwa. Kwa Bi Aisha anasema illa ayujahida fi sabilillah, isipokuwa ataadhibu, atapiga ikiwa anapigana katika njia ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Wama nila minhu shay'un qattu fayantakim, na hajapatwa hajasibiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitu chochote kisha akarudisha ubaya kwamba fulani kanisema na mimi nimseme. Mtume hakuwa hivyo. Na madai natakikana tumwige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tusiadhibu kwa sababu ya nafsi zetu. Kisha Bi Aisha akasema illa an tuntahaka hurumati llahi fayantakimu lillahi biha, isipokuwa itapokuwa imevunjwa mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataadhibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ile mipaka iliyofanyaje, iliyovunjwa. Mtu kazini hali ya kuwa ni kijana ndo ataamrisha bana apigwe, sawa. Ehe, kazini alikuwa ni mtu mzima ameshakwishaoa, huyu apigwe mawe, tufahamiana? Au huyu kaiba, huyu akatwe nini? Akatwe mkono. Anaadhibu kwa sababu ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo ambazo zimefanyaje, zimevunjwa. Si uadhibu kwa sababu tu wewe heshima yako, sawa. Sio akate watu, usiwaseme watu kwa sababu tu eti hawakuheshimu. Hapana, haitakikani kwa hivyo. Daia yatakikana adhabu ambazo unazozitoa au kuwachukia watu na mfano wake iwe ni kwa sababu wamevunja mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu, si kwa mambo shakhsia, kwa sababu hata wewe kuna ambao unawakosea na wanakusamehe na maisha yanafanyaje, yanaendelea. Tunaelewana Sheikh Muhammad? Msije tu hapa muumini siku moja, waumini nao wanakuaga na mambo kimswala, ukichelewa na kimu ukaanza kumnunia, hapana, sawa. Au kakuita kwa jina lako, wewe Muhammad njoo hapa, aka kijana bana, tumekalea hapa, tumefahamiana, kakuvunjia heshima maskini ya Mungu, wewe ni shehe wetu mkubwa, usianze kumnunia shekhe, sawa. Kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawadhi, kuwa mutawadhi, jishushe. Na dawa ndivyo ambavyo inavyokwenda, na wengi tumewapoteza katika misikiti yetu kwa sababu ya nafsi zetu sisi kama sisi, wametukosea heshima, sawa. Sisi kama sisi, sio kwamba eti mtu alimkosea Allah tabaraka wa taala. Muda mwingine ni multazimu, una muumini wako ni mwehu mwehu, lakini multazim, tufahamiane, ni multazim, anaswali lakini hana heshima tu na wewe, anakuita majina yako yale ya zamani, yale ambayo huyataki ndio anakuita, unaanza kumchukia na mfano hayo. Kwa hiyo wa min tawadhu'ihi sallallahu alayhi wasallam au min madhahir tawadhu'i sallallahu alayhi wasallam annahu lam yantaqim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuadhibu kwa ajili ya nafsi yake, bali alikuwa akiadhibu kwa ajili ya dini ya nani? Ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min madhahir tawadhuhu sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa madhahir za tawadhu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa halaumu. Mtume alikuwa hana nafasi ya kulaumu. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kwa kusema, nimekaa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 14. Hakuwahi kuniuliza au kuniambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuniuliza kitu ambacho sikukifanya, kwa nini hukufanya, au kitu ambacho nimekifanya kimakosa kisha akaniambia kwa nini umefanya hivi. Mtume alikuwa hana hivyo. Tufahamiana, eh? Ametoa maelekezo katika maelekezo yake ya kibinadamu. Tumeelewana? Kakutuma mboga, haujaenda, alikuwa haulizi kwa nini hujaenda, kwa sababu yale yanamhusu yeye kama yeye, asikutie kalbu, kwa sababu kama yeye mwenyewe angekuwa anaweza angeenda. Wewe kwenda ni ihsan, kwenda ni nini? Ni ihsan. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haulizi. Na hivi ndivyo ambavyo tutakuwa tuwe madai hata kwa wanafunzi wetu.
Mtoto mwingine unamtuma, sawa, anapita alikopita, ile ni ihsani shekh. Ile ni nini? Ni ihsani ambayo atakiwa kufanyia kama mwalimu wake, na hata akikataa hapati dhambi, ingawa haipendezi, hapati nini? Hapati dhambi. Sasa si katika mambo yetu sisi wenyewe ya kibinadamu tuwe tunawaadhibu watu, tusiwaadhibu. Vile vile tusiwalaumu watu katika mambo ambayo watakuwa watusaidie sisi ya shakhsia zetu sisi kama sisi. Tuwalaumu watu pale ambapo watapokuwa wamekwenda tofauti na sheria za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Anas bin Malik anasema hakuwahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuniuliza katika jambo au kunilaumu katika jambo ambalo sikulifanya, wala kunilaumu katika jambo ambalo nimelifanya nikalikosea. Hakadha kana sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni madhahiri ambazo zinaonyesha tawadhu. Ameacha maagizo, anakuta hajafanyika, basi anaangalia tu, akiweza atakwenda kufanya, asipoweza basi. Kadhalika wa min madhahirihi sallallahu alayhi wasallam, na miongoni wa madhahir za tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikhtilatuhu ma'al fuqara, ni kuchanganyikana kwake pamoja na watu gani? Na mafakiri. Hii ilikuwa ni tabia, yani watu ambao waliokuwa anapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa nao ni watu ambao walikuwa ni watu gani? Mafakiri. Alikuwa akijichanganya na mafakiri, alikuwa halindi blandi kama sisi leo hii. Tunafahamiana eh? Sisi Jafari, Allahu musta'an. Tumefahamiana eh? Naam. Umeelewa Jafar? Sisi tuna tabia tunasema tunalinda blandi. Hapana, katika dawa hakuna blandi. Yaani wewe ukishakuwa umesoma itakuwa miliani na huyu ni nani? Ni wa kwangu, muda wowote huyu tayari kashakuwa Muislamu, tamfundisha. Kwa alivyokuwa akimuulizia yale masail, alijua fika kabisa muda wote atafanyaje? Atamfundisha. Tunafahamiana eh? Wa madhalika, ikaja aya kumwelekeza, kumweka sawa sawa. Abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Kitendo sawa cha kumsubirisha mtu ambaye anayetaka haki na kuwashughulikia watu ambao Allah yeye ndo anafahamu kabisa kwamba hawa sawaun alaihim, sawa sawa utawaonya au usiwaonye. Lakini aya ikaja kufanyaje? Kumweka sawa. Kwa hiyo ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwekwa sawa kwa kitendo hiki, fama baluna nahnu, itakuwaje sisi ambao katika dawa yetu tumechagua kukaa upande wa matajiri, upande wa watu ambao wana uwezo, na tukawapuzia watu ambao hawana nini? Hawana uwezo, watu ambao ndo uhalisia katika dawa yetu hii. Tumejiweka nyuma sana na watu ambao hali zao ni duni, yaani hatuna alaka zaidi ya kuja hapa msikitini tukawaswalisha, wakipitia mlango hule, sisi tukapitia mlango huu, ndio alaka imeisha. Hatungani nao katika harusi zao, tufahamiana eh? Wala hatungani katika misiba yao, wala hatungani katika vitu ambavyo vinawahusu wao. Tuko hivyo, jazakallahu khair, tupo hivyo. Hii ndo dawa ambayo sisi tunaenda nayo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallam, madhahiri za tawadhu zake, yeye alikuwa anashirikiana na maskini, alikuwa akishirikiana na maskini. Kana rajulun, anaelezea sahabi Anas bin Malik, lam ansa, kana rajulun min ahli albadiya yuqalu lahu Zahir, Anasimulia kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu na huyu bwana. Alikuwa bwana mmoja anatokea porini huko mashambani, alikuwa akiitwa Zahir. Wakana yuhdi linnabii sallallahu alaihi wasallam alhadiyata min albadia, alikuwa akitoka huko na machungwa yake na maembe yake anakuja nao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamletea zawadi. Wa nahnu hadhiruna, na sisi tukiwepo tunaona. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, alikuwa mtume akimpenda sana. Wakana rajulan damima, alikuwa na maisha ya chini kabisa, maisha magumu, na alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa lugha ya kisasa tutasema alikuwa machinga, anatembeza tembeza baadhi ya nini, baadhi ya vitu. Fatahu nabii sallallahu alaihi wasallama yauman wa huwa yabiu mataahu, akamjia mtume akamwendea yule bwana Zahir siku moja, na hali ya kuwa yeye alikuwa akiuza bidhaa zake sokoni. Fahtadhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemkumbatia kwa upande wa nyuma. Sawa, fahtadhanahu, akawa amefanyaje? Amemkumbatia. Kisha baada ya mtume kufanya vile, min khalfihi wa huwa la yubsiruhu, kuna ule mchezo tunakuja tunamziba mtu macho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alifanya vile, otea min nani, tufahamiana, rajulun faqir damim, sawa, wa huwa la yubsiru faqala arsilni, Mtume akasema kisia min nani, sawa. Huyu bwana akawa anamwambia niachie, arsilni, niachie, sawa. Ni nani huyu? Mtume akawa anamwambia kisia mimi ni nani? Faltafata faarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawa amejipapatua akageuka, huyu mtume kumbe. Tumeelewana, huyu nani? Huyu mtume. Faja'ala faarafa an-nabiy sallallahu alaihi faja'ala la ya'lu ma azlaqa dhahrahu, akawa anajikweza kweza kwa mtume. Sawa, sasa alikuwa anataka kujinasua, sasa mara hii anajirudisha kwa nani? Kwa mtume. Ile sehemu ambayo ya mgongo wake ilikuwa imeshajinasua kwa mtume, akawa anairejesha ili mtume endelee kufanyaje? Kumkumbatia. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ma yashtari al-abda, amemshika kisha anatangazia watu pale sokoni, hey, jamani, nani atanunua mtumwa wangu huyu? Anamtania sahabi huyu. Sawa, mtume yule bwana akasema, faqala ya Rasulullah, idhan wallahi tajiduni kasida, mtume unanihuzunisha. Sawa, tajiduni kasidan, watu wataniona mimi ni mtu wa chini. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, lakinnak au lakin inda Allah lasta bikasid, unajiona wewe ni mtu wa chini kwa maneno labda nakwambia na kutania, lakini wewe mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lasta bikasid, si mtu mnyonge. Wewe una thamani mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu. Hakadha kana nabii sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akiishi na nani? Na hawa watu wa hali ya chini. Nielezeni mimi niona wapi na watu wa chini? Allahu musta'an. Hamna sehemu niliponiona eh? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala anijalie na kukujalia nyinyi muwe sawa sana nani? Na Bwana Mtume Muhammad. Si kweli tunakimbiaga. Sawa, Allah atuongoze. Ni maradhi hayo. Tumefahamiana eh? Shapata pikipiki yangu hiyo, hata kama ni ya mkopo, hata salamu tena sitoi. Yaani nitakusalimia kwa sababu una hela. Ndio hali halisi. Si mimi, si Sheikh Uthmani, si Jaafar ndo kabisa eti. Jaafar wewe, Jaafar nani? Jaafar Said. Naam. Ndio kabisa. Tufahamiane? Kwa hizi ni tabia ambazo zinatufelisha katika dawa. Katika vitu ambavyo vinafanya tusiwavune watu katika haki ni kujiweka mbali nao, kutofautisha maisha yetu na maisha yao. Mtu tayari ushamgawa, utamwambia nini akuelewe? Kakualika harusi yake hujaenda, uko bize na mambo yako Sheikh Uthmani. Sawa, kakualika msiba wake hujaenda, wewe kila akikutaka ufike kwake hujaenda. Kakuita mwaliko wako, sawa, ana mwaliko wake, umekaa utenge, ni viazi vya kuchimba na kuchimbua, hauendi. Lini atakubali dawa yako? Lakini muda huo huo ambao unatoa udhuru kila siku kwamba wewe uko bize, sawa, unafundisha, Jafar anaweza kusema kwamba ratiba yangu imenibana bana, namkia na watoto na lala na watoto na darasa kina mama. Lakini huo huo mwaliko ukialifiwa na shekhe mwenzako Sheikh Uthman, unakwenda na mnakutana na yule ambaye alikuja kwako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akakuona huku unapata muda, lakini kwangu mimi kapuku ufanyaje? Hupati muda. Hii ni tabia miongoni mwa tabia ambazo sisi tuko nazo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuachane na tabia hii, kwa sababu ni katika tabia ambazo zinawarudisha watu nyuma.
Wamekuwa wakitulalamikia sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tustiri. Kadhalika wa min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-afwu, alikuwa ni mwingi wa kusamehe. Mtume alikuwa haweki kitu hapa, yani yeye vilikuwa vikai. Sasa tunaelewana, Mtume alikuwa afanyaje? Haweki. Allah tabaraka wa taala anasema wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaq, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyokuwa ndanimo isipokuwa kwa haki. Wa inna sa'ata la'atiyatun, hakika kiyama ni chenye kuja. Sasa katika maandalizi ya hicho kiyama, fasfahi safha aljamil, samehe msamaha uliokuwa mzuri. Samehe, kuwa mtu wa nini? Wa kusamehe. Waumini wana maudhi, waumini wana nini? Wana maudhi. Kama ambavyo wewe unaweza ukakosea hao waumini, pia na wenyewe wanaweza kukosea, ingawa makosa yao kwako wewe daia ni makubwa. Fasfahi safha aljamil, samehe msamaha uliokuwa nini? Uliokuwa mzuri. Na Allah tabarak wa taala anasema khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin, chukua msamaha. Ukiombwa msamaha chukua. Mtu kakukosea, haijalishi kakukosea vipi, na kuwa ni mwenye kuamrisha mambo mazuri na watu wajinga wajinga, fa'aridhum, wapuuzie. Kadaia, ukishakuwa ni dai umethibiti katika kituo, kuwa na msimamo huu, kuwa na maelekezo haya Allah tabaraka wa taala. Usiwe ni mtu wa kuweka vinyongo, kuwa ni mwenye kusamehe kwa wale ambao wanafanyaje, wanaokukosea. Qala Uqba, anasema Uqba radiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah akhbirni bifawadhilil a'mali, ewe Uqba nijuze mimi mambo ambayo ni bora. Uqba anasema ewe mtume wa Allah nijuze mimi mambo ambayo ni bora. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ya Uqba sil man qatak, ungana na yule ambaye alifanyaje, aliyekukata. Mtu ashakwambia ni unaona na kukunja sura, wewe nenda, sawa, si Muislamu, nenda. Tumeelewana? Wewe ukikutana naye jichekeshe tu, imeisha hiyo, ndo yani hiyo ndo nani yako hiyo, ndo mafundisho ya mtume kama daia. Kwa sababu mtu ambaye anakukata ujahil, hasa tena akikukata kwa mambo ambayo martakabta mukhalafa dinia, sawa, mmezozana tu katika masuala ya kuchagua fungu la viazi, alikuwa ameliwahi yeye ukachukua wewe, mmezozana katika mambo ya kidunia. Tafahamiana? Mtu kama huyu kakukata kwa sababu za kidunia, silman qatak, munge tafahamiana? Mtume Muhammad sallam amekataza jambo la mudabara, amelikataza. Tafahamiana? Allahumma iwe ni mtu ambaye hataki, wahadadaka, hapo utakaa pembeni. Mtu kashakwambia nitakutoa roho ukinifuatilia fuatilia, kaa pembeni shehe wangu, roho yako ina thamani, hiyo roho ndio inamwabudu Allah, jikalie huku. Shehe vipi? Tumeelewana? Leo unakaa pembeni. Lakini mambo ya kawaida tu, mmezozana, mmetukanana, jasho liko imepanda, watu hivi sawa, unakwenda unamsalimia, au yeye akija kukusalimia unapokea salamu yake na mkono, unafanya kabisa hivi. Silman qatak, sawa, ungana na yule ambaye alifanyaje, unganisha udugu wa yule ambaye aliukata. Wa ati man haramaka, haya ndio mambo bora, na mpe aliyekunyima. Sio kasema huyu na mimi zamu yangu imefika. Sasa kuna watu wanaomba leo hii, wanaomba hela kwa sababu wamenyimwa. Allah nipe na mimi waone. Hapana, hata ukipewa ati man haramaka, mpe yule ambaye amefanyaje, aliyekunyima. Wa arid amman dhalamaka, jambo lingine kabisa, mpuzie yule ambaye amekudhulumu. Alafu katika masaili ya madhalim, ukihisi umedhulumiwa muache. Kuna mtu yani yupo ambaye ni special kwa ajili ya kuchukua haki za waliofanyaje, za waliodhulumiwa. Ukidhulumiwa haki yako usitafute kwa nguvu, kwa kuongea sana, unapita huku na huku, ni hivi na hivi nimedhulumiwa. Acha hizo baba, tumeelewana? Acha hizo. Yupo ambaye anarejesha vitu ambavyo vifanyaje, vimedhulumiwa, baina Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunafahamiana madai. Mtu akikudhulumu sawa sawa katika majali ya dawa au mambo ya kimaisha, wewe mwachie tu, wewe kuwa nimemwachia Mungu, khalas.
Kuwa ni mtu ambaye umefanyaje? Usiandike, sawa, usiongee kuzungumzia kwamba fulani dhalama ni bikadha, dhalama ni bikadha. La, acha Allah subhanahu wa ta'ala sayubayin. Kama ni dhulma mtu kaifanya, Allah atabainisha. Uzuri wa hii dini, mambo ya kheri waga yanajidhihirisha na mambo ya shari waga yanafanyaje? Yanajidhihirisha. Muda mwingine unaweza ukawa umedhulumiwa, lakini unavyorejesha au unavyoelezea jinsi ulivyodhulumiwa unajikuta mwenyewe umedhulumu. Mtu mwingine anaweza akasema nimedhulumiwa katika maneno, nazungumziwa kadha wa kadha wa kadha, nadhulumiwa, sawa, fulani ni kadha wa kadha. Wewe mwenyewe kabisa katika huo mlango wa kuelezea jinsi gani umedhulumiwa, ukaenda kudhulumu, ukaongea uongo, ukaongea ambayo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo waaridha man dhalamak, mpuuzie yule ambaye amefanyaje, amekudhulumu. Hii ndio alikuwa tabia nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahma ilikuwa ni nini? Ni upole. Na ameelezea arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu ahla al-ard yarhamukum man fis samaa. Arrahimuna, watu wenye huruma, yarhamuhumur rahmanu, atawahurumia sawa yule ambaye ni mwenye huruma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema irhamu ahla al-ard, wahurumieni waliokuwa ardhini, yarhamukum man fis samaa, na yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atakuhurumieni. Na katika misingi mikubwa dai ambayo unatakikana uishi katika misingi hiyo wakati wa da'wa yako ni arrahma. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Kupitia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa ni mlaini, alinu warahma, umekuwa ni mlaini. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kila mtu anaweza akamuingia, pamoja na manzila ya nubuwa, lakini kila mtu alikuwa akiwa na haja, hakuna cha wasita, sawa, wala hakuna cha kitu chochote. Yani alikuwa anaweza kukaa chini ya mti tu, mtu akaja na shida zake akamwelezea Rasulullah, muda wote mtume anafanyaje? Anapatikana. Anafanyaje? Anapatikana. Kwa fabima rahmatin min Allah, kupitia rehema za Allah tabarak wa taala, lintala, ulikuwa ni mlaini kwa wao. Mtume alikuwa halindi blandi. Na kumesikika kukasema hao waumini basi makuzoeana, mtakuwa ukiwa shekhe wewe mbali na waumini. Acha wewe, acha hivyo bana, ukiwa na mbali na waumini. Yaani waumini, sisi waumini tuna mazonge ambayo bila ukaribu hawezi kujua. Unaweza kukaa na muumini mzuri tu swala tano na ni mshirikina. Koh, utajuaje? Anakuja nasikia nondo hapa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Hadi ukiwa na ukaribu shehe, mimi kwa kweli mimi naswali kweli, lakini kuna jambo linataza, unajua hapo kuna zito. Jambo gani mwalimu? Ni bana, unaona zile nilizipata hivi na hivi, kwa tayari tufahamiana. Au mtu anakuona kama mukhalafa, hauwezi ukakajua wala kumsaidia isipokuwa bimadha bilqurbi, ukaribu. Tafadhali, hautaki kuwa na blind eti kwamba unalinda blind yako. Wewe dai huna blind, wewe dai huna, sawa? Wala siwezi kuwahusia kwamba mujiweke katika manazili ambazo mtu akija hawezi kukuelezea haja yake. Yaani unakuwa ni shekhe, mtu hawezi hata kukuomba mia. Hamna. Haja za waumini zilikuwa zikitatuliwa kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au hamjui hilo? Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maisha magumu, wa madhalika ndio ambaye alikuwa anawasaidia wenye maisha magumu wenzake. Mnafahamu kisa cha yule sahaba ambaye alikwenda kwa Bwana Mtume, ahlaktu wama ahlakaka. Sawa, mwisho kabisa akamwambia toa sadaka, sina. Akampa tende, katoe nini? Atoe sadaka. Kwa shekhe hapa takiwa ujijalie kwamba yoyote yule mwenye shida zake wakuja kumwelezea ni nani? Ni shekhe. Usiweke vioo na waumini, kuwa mlaini kwa watu, kuwa na huruma, kuwa na nini? Sio shekhe hadi tuweke tasrihi, tuweke hajzi kwamba kuonana na shekhe fulani tutume maombi. Hapana. Kwa maisha yetu haya ya Kigoma, sawa, kuna miji kwa hivyo, kuna miji yako hivyo.
Kuna watu maisha yao yamefanyaje? Yameendelea. Sio mji wetu wa Kigoma kwa mafuta 3,000 unamaliza mji mzima. Mwandiga Kigoma mjini, kuna pengine? Si maisha mji mashehe? Si ndio mji wetu ulivyo? Halafu unaishi hapa eti unaweka vioo kwamba kuna watu nani anatafuta fulani, achana naye. Hapana, hapana. Daa hutaki kuwa hivyo. Kun mutawadhi ndani, kuwa mwenye nini? Mwenye tawadhu. Talaba, wanafunzi kama sisi ambao tuna malengo ya kufanya dawa maeneo tofauti tofauti, hakuna ambacho kitachokuwa ni chenye kuwavuta waumini kama tabia ya ulaini, kama tabia ya huruma, kutokuwakimbia. Ishi wanavyoishi sawa sawa, maisha yako Allah atakuwa ameyafadhilisha, au utakuwa na maisha magumu kama wao, bali ishi. Kadhalika min akhlaqi ad-da'iya wa min akhlaqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia ambazo takikana dai ajipambe kwazo na ndiyo tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sidqu, mtu kuwa mpole, mtu kuwa nini? Kuwa mkweli. As-sidqu, mtu kuwa mkweli. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-janna wa iyyakum wal-kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wal-fujura yahdi ila an-nari. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazimianeni na ukweli, hakika ya ukweli unampelekea mtu peponi. Unampeleka mtu, unamfanya mtu kuwa mwema, na kwa hakika ya wema unamfanya mtu kwenda peponi. Na jiepusheni na uongo, fa inna sidqa, kwa hakika ya uongo, fa inna alkadhiba, hakika ya uongo, yahdi ila alfujuri, unampelekea mtu katika au unampelekea mtu kuwa muovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nari, na hakika uovu ndiyo sababu ya kumpeleka mtu kuingia katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sababu ya kumpelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi minan nar. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto. Ukweli jamani ni katika tabia ya mwanzo kabisa, yani baada ya ikhlas, kitu cha pili ambacho wewe dai utakiwa ujipambe nacho ni ukweli. Maala asaf bana, sisi ni waongo. Nianze mimi tu na nafsi yangu, Allah atusamehe. Tunadanganya sana, wallahi tunadanganya. Si katika mafundisho ambayo tunayatoa, si katika mafundisho ambayo tunafanyaje tunatoa kwamba tunaposoma hizi aya tunageuza, la hasha wakala. Lakini katika miamala tunavyosimulia, tunapindisha, yani habari iko hivi, unaongeza chumvi, kwa sababu ukweli ni kuzungumzia kitu kwa ule uhalisia wake pasina kuongeza wala kupunguza. Na uongo ni kuzungumzia kitu tofauti na ule unini uhalisia wake, ima kwa kuongeza au kufanyaje, kwa kupunguza. Baadaye tujitahidi kuwa na tabia ya ukweli, hasatan pale ambapo tunapokuwa tupo katika nawazil, na hasatan niseme tu ule ukweli katika zama za fitna, tujitahidi kuwa wa kweli mashehe. Yani tunazingishiana, sawa, tunazingishiana. Tukisema tu kwa upande huu watu wanaongea uongo. Yaani kuna vitu vingine unazungumziwa wewe ambaye ni sahibul qissa, mtu anazungumzia kwa kukutetea, unaona kabisa anaongopa. Yaani uko anakutetea kwa vitu vya nini? Vya uongo. Hii dini jamani ndio ambayo imeharamisha uongo. Hii dini kama ndio ambayo imeharamisha uongo, haiwezi kanusuliwa kwa uongo. Yaani katika maisha yako usiongee uongo eti kwa maslahi ya dini. Hapana. Dini hii imeharamisha jambo la nini? La uongo. Haiwezi kanusuriwa kwa nini? Kwa uongo. Dini itanusuriwa kwa ukweli. Waswahili washasema njia ya muongo huwa ni nini? Ni fupi. Kwa hiyo hata wale ambao wanatetea watu, basi tumieni ukweli. Hata kama mtakuwa mnatutetea sisi au unatetea mimi, sawa, Jafar umekutana huko anamsema mwalimu wako kwamba yule sheni hivi na hivi ni hivi, Usitetee kwa mambo ya uongo. Ikiwa ni kweli sema ni kweli. Umeelewa sheikh? Hapana, usiseme uongo hata kama unanitetea mimi mwalimu. Nyoka. Katika vitu ambavyo daia ambayo unatakiwa uwe ni mkweli, sawa? Katika vitu vya muhimu unatakiwa uwe ni mkweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnakumbuka alivyowakusanya watu kwa ajili ya kuwafikishia dawa. Jambo la kwanza aliwauliza, hal tusaddiqunani bima ukhbirukum, hivi mnaniswadikisha kwa kile ambacho nitachokupeni habari? Hivi nikwambie ni kitu mtaniswadikisha? Nina sifa mimi kuwa mkweli? Yaani kabla ya kuja kuwalingania watu, acheni hivi, wakufahamu kwa sifa ya kwamba wewe ni mkweli. Sasa wewe kama unaogopa, ni sisi tunaaminije kama unatuambia hutupangi? Yaani kama sifa yako itakuwa ni uongo, daia, tunaaminije kile ambacho tufikishia kwamba unasema kala Allah? Lazima turudi kwanza. Alisemaje? Suratul Baqara aya ngapi? Huyo si alikuwa pale kijiweni anasimulia. Ngoja tukaangalie ni kweli. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza wale watu ambao walitaka kuwafikishia dawa kwamba anaanza sasa kuelezea watu, mimi ni mtume wa Allah. Neno la kwanza lilowataka kwa kusema, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum, hivi mtanisadikisha, mnaniamini kwamba mimi ni mkweli kwenu nyinyi kwa haya nitakayokuelezeni? Qalu bala, wakasema ndiyo, kwa sababu haijawahi kutokea hata siku moja kwamba wewe umetudanganya. Haya, tujiulize sisi, yaani wewe hujai kuwapanga Sheikh Muhammad kwenye maisha yako, yani eti hamna mtu kumpanga? Wapo wengi, Allahu musta'an, wapo wengi. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini katika tabia ambazo takikana watu tufanyeje, tuziache. Mtu akishagundua kwamba wewe kuna siku ulimdanganya na hayo unafuata mambo ya Allah, atajua kabisa wewe unamdanganya ikiwa hayafahamu. Allahumma, wewe ni mkumbushaji tu, uwe ni nini? Ni mkumbushaji. Tusiwe sawa sana masheikh wa kibida, sisi ni masalafi. Wao kuzungumza uongo ndio halali, bali wanahalalisha. Ikiwa mtu ndio sababu ya kumleta katika Uislamu, danganye tu. Na ndio maana hadithi za uongo, mtu analala na amka na hadithi yake mfukoni, anakuja na atwisha. Nafahamiana eh? Lakini hatutakiwi madai ya kisalafi sisi wanafunzi tujipambe na sifa nini ya uongo, atakikana tujipambe na sifa ya ukweli. Wale masahaba wakawa wamemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, kwa sababu hatukuwahi kufahamu kwako wewe uongo. Mtume Muhammad sallam akawaambia, hakika mimi ni mtume niliyotumwa kwenu nyinyi. Wakakaa kimya, walikaa kimya. Na pale mufassiruna wanasema kwamba yale maneno tayari walikuwa tayari wamekwisha yakubali, kama si Abu Lahabi kukitifua, wale watu wote walikuwa wamefanyaje? Kwa sababu wameshakubalia, ameanza kuwatega, tachowaambia mtakikubali? Ndiyo, kwa sababu wewe haujawahi kutudanganya. Miaka tulioishi hiyo miaka mingapi? 40 huko hujawahi kusikia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema uongo. Sawa? Yaani alikuwa anaelezea kwamba nimemwona fulani, anaelezea na lile tukio, anaelezea na lile jinsi lilivyo, hakuwa mwongo. Watu kwa wakati ule walikuwa tayari maneno yamewaingia, wanaanza kufanya kazi polepole hadi bwana ndio maana akaja kukitifua. Alihadha jamaatana, yaani umetukusanya kwa ajili ya upuzi. Na alikuwa ni mtu ambaye katika jamii ana manzila na hadhi, sawa. Watu, ukilinganisha pia ni baba yake mdogo au ni baba yake katika amani, sawa. Na mbaya zaidi kupata mpinzani wa dawa katika familia. Yaani sisi huku nje tunasema kama ni ya kweli si mke wako angekufuata, kama ni ya kweli kaka yake mbona amemshinda, kama ni mbona mtoto wake, ndio waumini wanavyosema. Tufahamiana. Kwa kitendo cha Abu Lahab kurejesha yale maneno kwamba lihadha jamaatana, ndio ikawa ni sababu kubwa ya watu kukataa dawa ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika na anzala qawlahu ta'ala, anzala Allahu qawlahu tabbat yada abi lahabi wa tab, suratan kamila. Alishusha sura nzima kwa kukemea kile kitendo, kwa sababu ndio ilikuwa sababu ya watu kuiacha dawa ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahamu shay, tufahamu kwamba watu Walisadikisha tabia ya ukweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo mengi katika akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na muda tutosheke na haya ambayo tumeyazungumza. Haya tuliyozungumza hatukuzungumza kwa kumkusudia mtu, bali tumekusudia kujikumbusha sisi wenyewe nafsi zetu na kukumbusha Waislamu wenzetu katika zama tulizokuwa nazo. Mtu unaweza ukasema haya ni maji, mtu akasema pale alikuwa ananitukana mimi, sema nyinyi hamjasoma balagha. Tumeelewana eh? Yale maneno yalikuwa ni mzungusho, alikuwa anakusudia mimi. Tupo katika zama za fitna, akhiru zamani, zama ambazo Mtume Muhammad sallama alitabiria haya. Tunatoa tambihi kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kujikumbusha sisi wenyewe kwa lugha nyepesi, tunazifanyia msasa nafsi zetu pia na Waislamu wote. Kama tulivyosema, Waislamu wote ni madai. Ukiwa daia, yatakikana ujipambe na hizi tabia ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alizojipamba nazo, na ndiyo maana aliwavuna watu. Kwa kama unataka uwavune watu, uwaweke watu katika haki, jitahidi uwe mwenye kujishusha. Ndio msingi wa kila kitu. Uwe mkweli, dawa yako iwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe au uwe ni wenye kujishusha, uwe ni mtu wa kawaida, watu wakuchukulie kwamba yule amesoma lakini maisha yake ni maisha ya kawaida. Yadhahaku ma'al jamii, anacheka na watu wote. Wayakulu ma'al jamii, anakula pamoja na watu wote. Ukitwa mwaliko tu sawasawa, mtu huyo unamuelewa haumuelewi, wewe nenda kale. Tunafahamiana eh? Kama Allah kakukadiria wewe maisha yako upigwe sumu, utakufa tu kama alivyopigwa sumu Mtume. Tunafahamiana eh? Tufahamu kwamba Mtume alipigwa sumu kwa nani? Yahudia. Muislamu kafiri ndo kamuita na Mtume, na chakula changu njoo. Mtume akaenda akala, akakutana na nini? Na sumu. Sawa? Kwa hiyo we nenda, nenda. Hiyo ni katika njia za dawa, al-ulfa baina nnas, kuambatana pamoja na watu sawa sawa, maisha yao yatakuwa mazuri au mabaya. Hiyo ni sababu ya wewe kumlingania. Ikiwa mtu amekualika au umemfanyia wema, kesho kesho kutwa ukimfikishia jambo lako katika mambo ya Uislamu, ni vyepesi wewe kuikubali hiyo dawa, tofauti na mtu ambaye unampita siku zote humsalimii, akikuita au akiwa na sherehe, maadamu haina mukhalafa sherehe ile, sawa, hauendi. Siku ya siku unataka kumlingania hivi, unahisi atakuelewa mashehe? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo upole na kujishusha ni sababu itaupelekea wale unaowalingania kuikubali hiyo dawa. Mfano wa mwisho kabisa, na mtu anaweza kaenda akafanya research katika hili. Wengi mmeoa hapa, sawa? Wengi mmefanyaje? Mmeoa. Leo au siku yoyote ile, subiria wale unawamiliki nyumbani kwako watapokuwa wamefanya kosa, ufoke, sawa? Alafu uone natija ya kufoka kwako, hasatan wakati unapokuwa haupo. Yaani umekuta ameondoka ameenda kwa jirani bila ruhusa, sawa? Ufoke, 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 upige hadi mateke masufuria, yani taharuki, alafu uondoke, alafu ufuatilie natija, mwitikio wa kufoka kwako. Ataacha? Mara nyingi mtu haachi, hasa mke au watoto, haachi dawa aliyomfikishia kwa kumfokea, haachi. Na siku nyingine nenda ukute amefanya mukhalafa, sawa, kwa muda ule kaa kimya, umepita muda, muite, kaa chini bana, ani maisha, sawa, na huu ni mji wangu, kila mji una nini, una sheria zake, hata kama ni mtoto. Mimi hili sipendi, na sipendi mimi kama mimi, bali kwa maslahi haya haya haya, mafsada haya haya haya. Hicho kitu chomwambia kwa sura kama hiyo, atakuelewa. Mafunzo yote ambayo yanatolewa kwa ukali huwa yanaeleweka. Usijione wewe ni baba tu wa familia kwamba una haki ya kufoka, unafoka mtoto hajakaa vizuri, kofi, hawaelewi shekhe. Lakini yale ambayo hata kama utaongea kama mtoto mdogo atakuelewa shekhe, kwamba unaona pale usiende, wale wana tabia mbaya, sawa, wale wanapiga miziki, Allah amekataza miziki, hivyo hivyo. Mjengee katika hofu ya Allah, mjengee katika upole, atakuja kukuelewa na yeye atakuwa ni mjumbe kwa watoto wenzake. Lakini ukifoka, ukimzibua, kesho kesho kutwa na ni timing tu kwamba hapa baba hayupo, si ndio? Anaenda akisikia tu Una mchakato wa kurudi, anafanyaje? Anarudi katika position yake. Kwa hiyo tutumie upole katika dawa ili tuweze kuwavuna watu. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.